Asanti, asanti sana wababe wa kivita na historia ya dunia. Lakini sasa mtakumbuka kama mwezi mmoja hivi uliopita na wiki kadhaa hapo nyuma, tulipata taarifa ya kwamba mfua vyuma jasusi wa zamani, namzungumzia Vladimir Putin, ya kwamba alipata wasaa ama alipata muda wa kuendesha gari mwenyewe kutoka nchini Urusi mpaka huko Donbass, mpaka huko Donbass kwenda kutembelea makazi katika mji wa Mariupol ambapo alienda kuangalia makazi na watu wanavyoishi. Vladimir Putin aliendesha gari mwenyewe pasina ulinzi wowote ule. Alikuwa yuko yeye na dereva na watu wachache sana ambao walimsindikiza mpaka huko Mariupol kwenda kuangalia makazi yake, kwenda kuangalia hali iyoje, hali ikoje huko Mariupol. Na mtakumbuka pia kwamba Mariupol ni sehemu ya Urusi kwa sasa, kwa sababu Mariupol ama Donbass ama Donetsk People's Republic pamoja na Luhansk People's Republic pamoja na Zaporizhia pamoja na Kherson ni moja ya majimbo ambayo yalipiga kura za maoni, walipiga kura wenyewe ama ndio referendum ambayo ilipigwa kura na nadhani ilikuwa ilihitimishwa mwezi wa 11 tarehe 5 kama sio tarehe 4 mwaka 2022, ambapo pale majimbo hayo manne yakawa yamejiunga rasmi kwa upande wa Urusi, na Urusi akawa ameahidi, akawa amepongeza hatua kubwa iliyofanywa na raia na wananchi wa Donbass kwa ujumla, wananchi wa Zaporizhia kwa ujumla na wananchi wa Kherson, kwamba wamefanya kitendo cha kiungwana, wamechukua maamuzi magumu ya kujiunga na Russian Federation na kujiunga na taifa kubwa lenye nguvu duniani na kujiunga na taifa la mitetemo, taifa ambalo limuogopi mtu yoyote yule, taifa ambalo limesimama kidete kwa miaka mingi sana. Hawaangalii wewe ni mkubwa, hawaangalii una jeshi kubwa, una uchumi mkubwa, una viongozi wakubwa, wao ni twangala twangala. Sasa Vladimir Putin alipongeza akasema kwamba kuanzia sasa na kuendelea, kuanzia sasa na kuendelea, basi Urusi inachukulia majimbo yote manne ambayo imepiga kura na kujiunga kwa upande wa Urusi, inayachukulia kama ni majimbo yake milele. Sema wote amina. Kwa ni wazi kwamba majimbo yote manne Zaporizhia na Kherson pamoja na Donetsk pamoja na Luhansk ni majimbo ya Urusi, na Urusi aliapa na Vladimir Putin aliapa kwamba atayalinda majimbo hayo milele na milele daima. Basi semeni wote amina. Sasa ukiangalia pia katika mnamo hapo juzi tarehe 15, tarehe 16, tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2023, mwaka ambao umekuwa ni mwaka mgumu sana, mwaka ambao mambo hayaeleweki, mwaka ambao wazungu wanatafutana, mwaka ambao NATO imesambaratika ieleweki, mwaka ambao Ulaya uchumi haueleweki, mwaka ambao Marekani mwenyewe haeleweki, mwaka ambao Mchina mwenyewe uko Taiwan na yeye pia haeleweki, mwaka ambao Korea Kaskazini anajipanga vibaya mno, maadui hawamuelewi. Kwa hiyo ukiangalia ni mwaka ambao kidogo una changamoto nyingi, sababu kubwa ilikuwa ni vita vya Urusi na Marekani, vita na Urusi na Umoja wa Ulaya. Ni nani ambaye aliwaambia wazungu waichokoze Urusi? Ni nani ambaye aliwaambia wa Ukraine waingie vitani na jasusi wa zamani wa KGB? Ni nani ambaye aliwaambia wanyankela wa mkere Vladimir Putin ni nani? Sasa basi wanakiona hicho ambacho wanasema Waswahili, wanakiona basi cha mtema kuni, wanakiona cha mtema kuni. Na tuliwaambia mwanzoni kabisa kwamba Urusi ni dude likubwa na amezoea vita na anapenda vita na yuko tayari kupigana vita kwa kipindi cha miaka hata zaidi ya 10, wako tayari tu wale Kwa sababu katika historia ya dunia Urusi kama ninavyowaambia, aliwahi kupigana vita mwenyewe pasipo kusaidiwa na mtu yoyote. Aliwahi kuingia vitani Urusi kwa miaka 21 akipigania kile ambacho ni cha kwake. Kwa Urusi anapenda vita na yuko tayari kuhatarisha ama kutoa kafara watu zaidi hata 300,000 na hata zaidi ya watu milioni 20 ili mradi tu heshima iwepo. Na ikumbuka hotuba ya Vladimir Putin ya mwezi wa 5 aliyesema wazi ya kwamba Urusi si taifa la kumwogopa mtu. Urusi sio taifa la kuyumbishwa yumbishwa. Urusi sio taifa la kumpigia mtu magoti. Urusi imeingia vitani sio tu kwa maana kwamba labda kuchukua majimbo manne, hapana, pia kwa ajili ya kukomesha uhasama wa muda mrefu, kwa ajili ya kukomesha uadui wa muda mrefu, kwa ajili ya kukomesha wavuta bangi na manyang'au na wala ungo wala rushwa wakubwa ambao wamezoea vya kuchinja vya kunyonga wawezi, tunawakomesha. Na alisema pia kwamba atawarudisha Umoja wa Ulaya basi katika kile alichokiita kama atawarudisha katika enzi za ujima. Sasa Vladimir Putin huyu hapo mnamo majuzi tu kwamba alifanikiwa na yeye basi kwenda kutembelea huko Kherson. Unajua kutoka Urusi mpaka Kherson pana kamwendo kidogo. Kutoka Urusi mpaka Kherson ni mbali, tofauti na Urusi na maeneo mengine na Donbass. Donbass ipo karibu kidogo, lakini Kherson iko chini kabisa huku. Ni mbali kidogo. Sasa Vladimir Putin alienda pia kule, alienda kuwatembelea Wanyankera, alienda kuwatembelea wakubwa wapambanaji ambao wameamua kulipigania taifa lao. Sio wanajeshi wa Kongo wanaogopa eti wanaogopa maimai. Wajeshi wa Kongo wanaogopa maimai, wajeshi wa Afrika ya Kati wanaogopa antiseleka. Burkina Faso kuna magaidi huko. Hapo Sudani si janjawidi lenye pia wamechachamaa, wanakinukisha ile mbaya. Wa Afrika wameamua kumalizana wao kwa wao. Sina msaada mimi na Sudani. Kama Sudani wameamua wamalizane wao kwa wao, kwa sababu Sudani ile taifa ilikuwa taifa la michongo michongo. Kwanza wamehusika na mauaji ya watu weusi wengi sana. Alafu ukiangalia Sudani wanaopigana vita hapo Sudani hapo, nazungumzia Sudani Kaskazini, wanaopigana vita ndani ya Sudani Kaskazini ni watu weusi, lakini viongozi wao ni mixa wa Arabu, mixa Nubians, mixa wa Afrika, mchanganyiko filimanyati. Sasa Sudani mimi sina msaada nao kwa sababu ni taifa ambalo hawajifunzi kupitia historia yao. Basi tunasema katika ukuu wa Mwafrika, acha na wao basi wamalizane. Japo ni Afrika, ile historia ya Sudani hainifurahishi sana, kwa sababu ile taifa la Sudani ya Kaskazini imekuwa likitenga sana na kunyanyasa sana watu weusi. Hivyo basi acha na wao basi wamalizane. Kwa kweli mambo ni magumu, na Mungu awasaidie. Semeni wote basi amina. Sasa Vladimir Putin amefanikiwa kuingia huko nchini Kherson, ameenda kutembelea huko Kherson na kuangalia hali jinsi ilivyo ukanda wa Dnipro, kwenda kukagua vikosi kwa sababu Umoja wa Ulaya na Marekani wanajipanga kuja kulipiza kisasi. Umoja wa Ulaya na Marekani pamoja na kibaraka wao, namzungumzia Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye mke wake ana asili ya Urusi. Basi wanajipanga mwishoni mwa mwezi wa 4 ama mwezi wa 5 na mwezi wa 6, wanajipanga kuja kivingine vingine kwa lengo kubwa la kwamba wana mpango na wao pia wa kuhakikisha basi wazi ya kwamba majimbo yote manne yanarudi kwa upande wa Ukraine, kwa maana kwamba wanataka Donetsk irudi, wanataka Luhansk pia irudi, wanataka pia na Zaporizhia pia irudi, wanataka pia basi na Kherson irudi. Kwa wanajiandaa vibaya mno, mizinga, vifaru, nini. Sasa Vladimir Putin ameenda huko nchini jimboni Kherson kuwatia moyo wanajeshi wake, kuwatia hamasa wanajeshi wake, kukagua vikosi, kukagua madege, kukagua kila aina ya kambi, ya kwamba je, wajiandae kwa sababu vita bado vinaendelea. Na hii ndio maana halisi ya uongozi. Ameenda mpaka Kherson kuongea na makamanda wake. Ameenda mpaka Kherson kuongea na wakulungwa wa Nyankela wenye kwamba wajiandae kwa sababu vita ndio kwanza vinaanza. Kwa ni wazi kwamba tulimuona alienda Mariupol na sasa hivi tumeona ameenda Kherson, na hatuwezi jua labda huenda siku moja Vladimir Putin huyu akatembelea Bahamuti. Wanasema Bahamuti ni kama kuzimu ndogo hivi. Eti kuzimu, ni kama kuzimu ndogo hivi. Bahamuti haifai, imeungua, ni ya moto, hali ni mbaya.
Kwa hiyo ni wazi kwamba wanazengo mambo ni magumu na Marekani inasemekana wazi Marekani ndani ya mwaka huu anakwenda kutangaza kupromoka, wazungu wanaita recession. Marekani anakwenda kuingia kwenye recession ndani ya mwaka huu, mwaka 2023, na wanasema na kuanguka huko kiuchumi kutadumu kwa kipindi cha miezi 12 pekee. Anakwenda kuingia kwenye recession Marekani mwaka huu kwa kipindi cha miezi 10, maana pia hali ni mbaya. Na Zelensky yeye pia bado amebanwa sio kidogo, amebanwa vibaya mno, na mwenyewe pia ana hali mbaya. Mungu basi amsaidie na wote tuitikie amen. Ni mimi basi Mpoki.